السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allah, wasia ambao nahitajika mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Kabla ya kuendelea au kuanza katika kile ambacho tumekusudia, sio jambo la busara kuonekanika Muislamu akiwa yumo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku kunazungumzwa mambo ya kheri, akaona hapa ndiyo nafasi pekee ya kuweza kulala. Hiyo sio jambo katika mambo ambayo yanapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ayuha nasu, enyi watu, sisi kwa hakika katika kipindi ambacho tulichokuwa nacho tuko katika msimu ambao lau qila li ahli alquburi, lau kama pangesemwa kuambiwa watu ambao washakufa tayari wako ndani ya makaburi, lau kama pangalizungumzwa maneno wakasemenzwa wao ambao wako ndani ya makaburi hawaringi tena katika mgongo huu wa ardhi, pangesema kuambiwa wao tamannau, hebu watu ambao mlioko ndani ya makaburi tamanini jambo katika dunia. Kwa hakika kuna almasi, kuna petrol, kuna kitu gani, kuna dhahabu. Lau kama mtaulizwa nyinyi mwaweza kutamania jambo gani katika mambo ambayo yaliyoko huko, basi latamannau yawman, wangalitamania siku moja min Ramadhana, ambayo inapatikana katika mwezi wa Ramadhani, wangalitamania. Lakini sisi ambao tuliopo duniani leo twaona kwamba chombo hichi ambacho Mwenyezi Mungu katuletea ni chombo cha upuuzi sana, chombo cha starehe, kwa sababu ndani yake kunapatikana malaji ya kila aina. Mtu ndani ya mchana ule anajisuka apike iftari ya namna gani.
Hapo kuna katlesi, kuna kitu gani, kuna kitu gani, mtu anajikusanyia kwa mambo hayo. Wengine wamehisi chombo hichi cha Ramadhani kwamba utamu wake unapatikana katika mambo hayo, lakini ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam ameyazungumza maneno akasema ya kwamba lau ta'lamu ummati, yelaiti umati wangu ungalifahamu, ma fi Ramadhana, yale mambo yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, latamannat an takuna sana kulluha Ramadhana, ungalitamani umati wangu mwaka mzima uende hali ya kuwa ni Ramadhani. Fama aktharu hadithi nnasi, ni wingi ulioje wa mazungumzo ya watu an shahri Ramadhana, kutokana na mwezi wa Ramadhani unapoingia watu wanakuwa wanazungumza sana. Hata ule mwenye panki yake basi huona kwa kipindi hichi wacha nitafute kazi wangu iliyoko nzuri, anaipiga pasi vizuri, anatumbukiza msikitini kwa siku mbili tatu, hata kama hatamaliza mwezi, lakini mazungumzo ya watu katika mwezi wa Ramadhani kwa hakika anakuwa ni mengi sana. Wa an fawaidi asiyami, na watu wanakuwa wanazungumza kutokana na faida ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Wadurusi almustafada, na hata masomo ambayo ndani yake mnapatikana faida ya kujikurubisha kiumbe wa Mwenyezi Mungu, awe karibu na Mwenyezi Mungu. Wanazungumza sana watu katika masomo ambayo ndani yake mnapatikana faida. Mina saum, faida hiyo ambayo inapatikana kwenye saum, kwenye funga. Wama ajdaruna fi hadha almaqam, na haja iliyoje kwetu sisi katika nukta hii, katika sehemu hii, an natasaffaha kitab Allahi ta'ala, ni haja iliyoje kwa kipindi chenyewe kukipekua kitabu cha Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Linaqra ayata siyami, ili tusome ndani ya kitabu hicho chombo maalum ambacho kinazungumzia funga, aya ya funga. Haithu yaqulu subhanahu, wakati ambapo Mwenyezi Mungu aliotakasika anasema kwenye kitabu hicho, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, kutiba alaikumus siyamu, kwa hakika pamefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jambo hilo lilivyofaradhishwa kwa waliopita kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, na malengo makubwa kabisa mufikie katika daraja ya kumheshimu Allahu tabaraka wa taala, daraja ya uchaji. Ni Surat al-Baqara hiyo, nambari ya aya 183. Thumma yaqulu subhanahu ba'da dhalika, kisha Mwenyezi Mungu anasema baada ya hapo, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huo ni mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake mmeteremshwa kisomo maalum, huda linnasi, kisomo hicho kwa hakika kinakuwa ni uongofu kwa watu, kama watakuwa tayari kwa kusoma kitabu hicho, mara nyingi wanapata uongofu humo. Wa bayinatin min alhuda, na wanakuwa wanapata bayana ya mambo katika uongofu huo, kama watakuwa wako tayari kukupokea kitabu hicho, lazima ndani yake watapata uongofu wa kuelekea au unamuelekeza mtu pa kwenda na ubainifu wa mambo. Kama kachanganyikiwa, akikitupia macho kitabu hicho, lazima anapata uongofu maalum, anakuwa hana tena kuyumbayumba huku na huku, anakamata kitu kimoja tu. Wal furqan, na pia chombo hicho ni kitenganishi baina ya haki na uongo, baina ya kweli na uongo, baina ya sunna na bid'a. Hichi ni kitu ambacho kinatenganisha mambo hayo. Wala shaka, na hakuna wasiwasi, anna al-ayata al-ula, kwamba aya ya kwanza tashhadu, inatoa ushahidi wa wazi, anna dasa al-awwala, ya kwamba somo la mwanzo, wal ahamma, na lilokuwa muhimu zaidi, alladhi yastafidu almuslimun, somo ambalo wanafaidika sana Waislamu, min shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Katika aya tuliyosoma mwanzo inatoa ushahidi wa wazi kwamba Katika jambo ambalo wanafaidika sana watu huwa taqwa, ni jambo la uchamungu, ndiyo ambalo wanafaidika sana Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Wa anna thania, na aya ya pili, tuqarriru, inathibitisha wazi, anna alquran alkarima, ya kwamba Qur'an tukufu huwa kitabullahi alazim, ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichokuwa kitukufu mno. Qad anzala fi shahri Ramadhana, amekiteremsha Mwenyezi Mungu kitabu hicho katika mwezi wa Ramadhani. Fihi alhuda walbayinatu, ndani yake mna uongofu na bayana ya mambo. Fakaanna Ramadhana, basi utaona kama kwamba Ramadhani muallimun, ni mwalimu, amekamata chaki anawafundisha wanafunzi. Wal Qur'anu kitabu, na Qur'ani ndio kitabu cha mwalimu huyo. Walmuslimuna talamidhuhu, na Waislamu sasa ndio wanafunzi wa mwalimu huyo. Wamekaa pahala, mwalimu kakamata kitabu anafahamisha. Wakati mwingine kwenye kitabu inakuwa ni ngumu kabisa mtu kufahamu. Sasa itabidi atumie msaada mwingine, sasa msaada wa chaki, aende baoni sasa afahamishe subject ilivyo, pengine aya haikufahamika vizuri, atoe falsafa mle zilizomo ndani ya aya hiyo, pengine kuna sarfa kule, kuna balagha, watu hawajafahamu vizuri kabisa. Basi mwalimu amekaa kitako pahala anawafundisha Waislamu darsa maalum ambao ndani yake mnapatikana taqwa. Tayib, haqqan, hilo ni jambo ambalo halipingiki, ni jambo la kweli. Inna ramadhana shahru muallimun, kwa hakika Ramadhani bana, kupenda asipende mtu, ni mwezi ambao mwalimu alotulia katika kuwafahamisha wanafunzi. Hili ni jambo ambalo halipingiki kabisa kabisa. Hata yule ambaye haswali kwa kipindi hicho inamlazimu aingie msikitini aswali, inamlazimu kwa kipindi hicho, hata kama kumi la moja la kwanza ile kimalizika takata, lakini mara ya kwanza ile lazima atachangamka, nafsi mpya, ataingia msikitini mtu aswali. Tayib, wakati mwingine wachilie mbali ambaye haswali, mpaka msanii mwimbaji yule basi yuko tayari kwa kipindi kile kwanza awachilie mbali mambo yake, aingie katika mambo ya ibada, hata kama kwa mwezi mmoja. Bal isitoshe, huwa muallimu almuallimina, wachilie mbali kwamba ni mwalimu tu ikisha kazi, hapana, bali ni mwalimu wa walimu. Ramadhani imekuwa ni walimu wa walimu kabisa. Walmutaallimina, na hata wale wanafunzi, ala sawai, wote kawaweka pahala pamoja. Nyinyi sibagui kwamba kuna mwalimu, kuna nani, kuna mwanafunzi, nyote mtakaa darasani kwangu kuchukua mafunzo. Ramadhani iko hivyo. Wa kitabuhu alquran, na kitabu chake mwalimu huyo ni chombo cha Qur'an al-Karim, alladhi la yatihi albatil, kitabu ambacho mara nyingi hakileti mambo ya kumbabaisha mtu, labda kumzugazuga asifahamu wapi pa kwenda. Hakileti mambo ya batil. Min baini yadaihi, mbele yake, wakati kinazungumzia habari ambazo zitatokea mbele, si kwamba kitazungumza porojo, kitazungumza uongo, itakuwa sivyo vile ambavyo imezungumza Qur'an al-Karim. Wala min khalfihi, hata pia habari ambazo zimezungumza nyuma kabla ya kuja kitabu hicho, basi hicho mambo yake mara nyingi yanakuwa sio mambo ya uongo, sio mambo ya batil, kwa sababu tanzilu min hakimin hamidi, ni uteremsho utokao kwa ule mwenye hikma, mwenye kuweka mambo pahala pake, ahimidiwaye na kila kiumbe. Kila kiumbe kina Muhammad Allahu subhanahu wa ta'ala. Tayib, alam tarau, kwani bado watu hawajatupa mtazamo wakaangalia, ila ma khalaqa Allahu min shay'in, katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu kaumba katika vitu, yatafayau dhilaluhu anil yamini washamaili sujada, kinakwenda kivuli cha vitu hivyo kulia na kusoto, huku kinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataalamu wa tafsiri katika sehemu hii walisema kwamba hivi ifuatavyo: dhillul mu'min, kivuli cha mtu aliyemkubali Mola wake mu'min, Yasjudu lahu wa huwa ta'iun, kinakubali bana kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa namna kinavyotambua kivuli hicho, namna ya kumsujudia Mwenyezi Mungu huyo, wa huwa ta'iun, naye muumini akiwa yuko tayari kutekeleza jambo hilo. Wa dhillu kafir, na kivuli cha mtu ambaye kafiri, yasjudu lahu, hakikubali, kinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa karihun, mwenyewe akiwa hapendi jambo hilo, lakini kivuli hakikubali, kinakwenda katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu akakipangia kitii. Basi tanzilun min hakimin hamidi, ni uteremsho utakaye kwa yule ambaye mwenye hikma, mwenye kuhimidiwa na kila kiumbe. Bal inna hadha ash-shahra, bal enyi ndugu Waislam, hakika mwezi tulionao huu, ila kufikishwa mtu akazipata siku mbili tatu, kwa hakika akapata jambo moja kubwa mno. Kwa nini? Tunalijibu swala hilo katika hadithi ya Saidi al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulallahi, mimi bana nimemsikia mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Allah zimwendee na amani pia. Yaqul, nilimsikia mtume akisema, man sama yawman, yoyote katika Waislamu ambaye atafunga siku moja, siku mbili 11, siku moja kafunga mtu fi sabilillahi, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, anatafuta radhi za Mola wake, hataki ugomvi na Mola wake, basi baada Allahu wajhahu, Mwenyezi Mungu anauweka mbali uso wake mtu huyo, ani nari, anaweka mbali kabisa na moto, 70 kharifan, kwa muda wa miaka 70 kafunga siku moja mtu, basi ule uso wake ule unatenganishwa na moto kwa muda wa miaka 70, na pengine hata mtu asifike miaka 70. Katika umma Muhammad aliyokadiria muda wake wa kuishi hapa duniani mtu ni miaka 63, na ndio aliondokea Nabii Muhammad hiyo. Akibahatika mtu kufika 70 hapo 80 hapo ndo kavuka kapata bahati. Basi ile kitendo cha kuvuta mtu kufunga siku moja tu, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu anauweka mbali uso wake na moto kwa muda wa miaka 70. Akifunga siku mbili ndo hayasemeki mambo, bali akifunga siku 10 ndo mambo hayasemeki. Ile kubahatika mtu kabahatika kapata siku 10, Mwenyezi Mungu akamchukua roho yake, basi amefunga katika kipindi ambacho hata umri wake hakupata. Basi tayib, matokeo yake watu huwa wanafanya mchezo katika kipindi hichi. Huona mtu muda wake utumie kwenye keram, kwenye karata, kwenye upuzi gani, bali unapita mchana kutwa kabisa, mtu hakupata nafasi ya kumtaja Mola wake, hakupata nafasi ya kukikamata kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakupata nafasi ya kujikurubisha mtu basi kwa Mwenyezi Mungu angalau kwa muda wa masaa mawili matatu. Basi unapita mchana kutwa mtu analala kwenye membe, ukipita mashamba huko watu wamelala kwenye membe, wana kazi, anasubiri muda saa 12 hapo apate kufungua kinywa chake. Basi atakayebahatika kufunga katika umini, basi Mwenyezi Mungu anauweka mbali uso wake siku moja tu, anaweka mbali uso wake na moto kwa muda wa miaka 70. Hadithi hiyo ameisimulia al-Imam al-Bukhari. Basi bal inna hadha ash-shahra, bali hakika mwezi huu alladhi unzila fihi alquran, ambao umeteremshwa Qurani, ala qalbi khairil anami Muhammadin, juu ya moyo wa bora viumbe kwa jina anajulikana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lahu kitabun, mtume huyu ambaye kapewa chombo hichi cha Qurani al-Karim anacho kitabu. Kitabu hichi lilmustawa rafi'i, wale wanafunzi wake ambao watapewa kitabu hicho na Nabii Muhammad, basi kidogo akili zao ziwe madhubuti, hata elimu yao iwe tofauti kabisa kabisa na watoto wadogo. Elimu yao watu hawa kwa hakika elimu yao ni elimu ya juu, inahitaji akili, inahitaji utaalamu, inahitaji uzingatiaji wa hali ya juu, inahitaji umakini. Kitabu gani hicho ambacho kina daraja ya juu?
Huwa sunnatu nabawiya, nao ni mwenendo wa Mtume almutahhara uliosafi, haithu yaqulu as-sadiqu almasduqu, kiasemacho kwa namna ambayo anasema yule ambaye mkweli mwenye kuaminiwa sallallahu alayhi wasallam, anasema utitul qur'ana, utitul qur'anu, mimi nimepewa Qur'an, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wa Qur'ani, maana yake ni sunna. Amepewa Mtume Muhammad Qur'an, lakini kapewa na mfano wa Qur'an ambao ni mwenendo wake, maneno yake ambayo kaeleza. Wa ya laha min madatin ilmiya, na uzuri ulioje wa chombo hichi cha elimu ya dini ya Kiislamu. Rafia almaqam, kilichokuwa na daraja ya juu, allati yajtami'u fiha alhadithu an-nabawi sharif, ambayo elimu ambayo ndani yake inakusanyika kwenye hadithi ya Mtume iliyotukufu, ila alqur'ani alkarim, kumwelekeza mtu kwenye Qur'ani alkarim. Fa idha almuslim, tahamaki sasa muislamu akielezewa mambo kama hayo, fi dhillihima, anakuwa yuko kwenye kivuli cha vitu viwili hivyo, yani anakuwa kwenye Qur'ani, anaranda kwenye Sunna, haendi pahala pengine akababaisha mtu, akababaisha muislamu. Baada ya kueleza hayo, anaranda katika sehemu mbili, katika vivuli viwili, haendi cha tatu, anakwenda kivuli cha Qur'ani al-Karim, ndipo pahala pa kupumzika pale, kama akapata joto kali huko, jua kali limempiga, basi pahala pa kupumzika, pahala pa kuvuta hewa iliyokuwa nzuri, pahala pa kujipumzisha kidogo ni kwenye Qur'ani al-Karim. Hakuona kivuli kizuri cha kwenda kupumzika ila kwenye Qur'ani al-Karim, sio kwenye karata, sio kwenye keram, sio kwenye mabao, hapana, sio kwenye madrafti. Kaona pahala hasa maskani nzuri ya kwenda kupumzika, mimi bana, kivuli changu ni Qur'ani al-Karim. Pahala pengine ni kwenye mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamtazama Mtume kasemaje? Mtume kautueleza bana, iyakum waljulusa fi turuqat, tahadharini sana Waislamu na kukaa pahala majiani jiani maskani humo, mtasema watu mtaharibu hichi na hichi. Tahadharini kabisa kabisa kukaa katika sehemu kama hizo. Kwa hiyo vivuli vyake bana mtu inakuwa ni vivuli viwili tu, Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Humkutii Muislamu ambaye na akili timamu, labda kakaa kitako pahala maskani, humkutii kabisa kabisa, utakutia wao pata sote. Tayib, taqiyun, anakuwa ni mchaji huyu, nakiyun, ni msafi kwa mambo hayo, baidu ani dhalal, anakuwa anajitenga kabisa na upotevu, yuko mbali sana. Walinhirafi, na anakuwa yuko mbali kabisa na kutoka kwenye sheria Mwenyezi Mungu. Anajitahidi mtu, anajisuka mtu kabisa asiponyoke, hususan katika kipindi hichi. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema kweli Mtume Mwenyezi Mungu, haithu yakulu, pale anaposema Nabii Muhammadi, taraktu fikum, mimi nimewaachia nyinyi Waislamu, ma nimewaachia mambo ambayo intamassaktum bihi, iwapo mtashikamana na mambo hayo, lan tadillu ba'di, lan tadillu ba'di abadan, hamtopotea baada ya mimi kuondoka hata siku moja. Kama mtakubali kuyakamata mambo hayo niliyoachia, hamtopotea baada ya mimi kuondoka hata siku moja. Na ni kweli bwana, hupotei. Hupotei kama utakamatana na Qur'ani al-Karim, hupotei kama utakamatana na mwenendo wa Mtume, hata waje maadui namna gani, basi unakuwa unawaona kabisa kabisa, kwa sababu una chombo madhubuti ambacho Qur'ani al-Karim kimeeleza kila aina ya maelezo. Na ukija kwenye mwenendo wa Mtume kila aina ya mabaya basi wameeleza mle, basi anakuwa mtu yuko makini, hapotei kabisa kwa sababu hiyo, ambacho kitabu Allahi Ni kitabu cha Allah, wa sunnati, na mwenendo wangu. Hadithi hiyo rawahu Malik wal Hakim, wamepokea hadithi hiyo Malik na al-Hakim. Amma saumu, ama kuhusu jambo la funga, fakam fihi min durusin, kuna masomo mangapi katika funga hiyo ambayo anapata Muislamu. Wa kam fihi min alfawaidi, na faida ngapi ambazo zinapatikana humo, maa taqwa, pamoja na ule ucha Mungu wenyewe kabisa kabisa. Wayatahaddathu almutahadithuna, na wenye kuzungumza ndio hupata nafasi hapo ya kuzungumza an fawaidi as-saumi, kutokana na faida za funga. Wazungumzaji hapo ndio hupata subject za kuweza kuzungumza katika faida za funga. Wayatadakhalu al-atibba'u, na hata wachilie mbali maustadhi, walimu, wachilie mbali hao, mpaka madaktari na wao hujitia kujitumbukiza ndani humo. Fatakallamuna, kwa kuwa suala la funga wamo ndani ya saum, na wao huona kwamba na sisi tutoe mchango wetu, huitumbukiza ndani na wao wakazungumzia an fawaidihi, kutokana na faida za funga, asihata, ndani yake kwa hakika mnapatikana afya iliyokuwa nzuri sana. Wa anna fihi, na kwa hakika ndani ya saum kama mtu atafunga ndani yake rahatan, kuna raha iliyoje kabisa kabisa, na ni kweli bwana. Washifaa, na pia ndani yake mna tiba kama mtu atafunga. Madaktari hawakuona jambo la busara ukakimya, wakaona na wao watoe mchango. Ndani yake mnapatikana afya na tiba. Lilbatni, kwa tumbo lake mtu anapata tiba sana. Wa ilajan, isitoshe anapata tiba lilamradhi, kwa magonjwa mbalimbali ambayo yanamkumba Muislamu, yanamkumba binadamu. Ile kitendo cha kufunga, basi kwa hakika madaktari wameona kwamba anapata tiba kwa sababu ya funga atakayofunga. Wa wiqaya, na pia inakuwa ni kinga maalum kutokana na ile mbadiliko wa damu, mzunguko wa damu, mwenendo wa damu. Basi kwa hakika funga bana inarekebisha mwenendo wa damu katika kiwiliwili cha binadamu. Kama yatadakhalu, kama wanavyoingilia kati rijalu ilmi ijtimai, watu wa elimu ya mazingira, na wao pia vile vile wametupa mtazamo we, wakaona kwamba kwa hakika funga katika elimu ya mazingira waliokuwa nayo, fayatakallamuna, na wao huzungumzia an fawaidi ijtimaiya, kutokana na faida za kijamii pia vile vile zinapatikana humo. Anamsamini mtu mwenziwe, anamtupia macho aliyokuwa anacho, anamsaidia mwenzangu, hajapata nini, sijapata hichi, basi yuko tayari kumsaidia. Wametupa mtazamo na wao pia vile vile. Wa annahu yatahaqqaqu at-takafulu, na kwa hakika jambo hilo linathibitisha wazi kabisa katika jambo la kuweza kusaidiana bi ahsani suwarin, kwa namna iliyokuwa nzuri kabisa. Wa yusahimu ashabu ilmi nafsi, na pia vile vile wanashirikiana watu wa elimu ya saikolojia wa ghairihim, na wengineo, fi hadha alhadith, katika jambo hili la funga. Hata watu wa elimu ya saikolojia na wao wameotupa mtazamo, ni kweli bwana, katika funga bwana kuna faida kubwa mno. Walakinana naqul, lakini Sheikh Muhammad anasema sisi Waislamu tunasema hivi ufuatavyo: inna fawaida siyami, hakika faida za funga, laisat mujarrada iktisabi siha, sio tu peke yake ile mtu kuchuma afya iliyo nzuri katika kiwiliwili chake. Hatuzungumzii huko fahasiba, ikando tumekuisha tumeganda hapo sisi, hakuna pahala pengine tupelenga sisi Waislamu bana, hatuzungumzii hayo. Walaisat taalima alibadi arrahma, na wala hatuzungumzii funga kwamba ndo Inapatikana mafunzo ya kuwafundisha viumbe wa Mwenyezi Mungu kuwahurumia bil fuqara, kuwahurumia wale mafakiri. Hatuzungumzii huko tu, ikando sisi mtazamo wetu mablaghna fil ilmi, elimu yetu ndio imekomea hapo, hatuzungumzii huko sisi. Wa husni al-infaqi, na uzuri wa kutoa watu, kwamba katika mwezi wa Ramadhani watu wanatoa sana, sisi bana hatuzungumzii huko. Fala shakka anna lahu fawaidun kathira, hapana budi, hakuna wasiwasi kwamba funga bana ina faida nyingi. Illa anna Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa sisi pahala tulipo bana, Mwenyezi Mungu ameweka wazi, qad awdaha alfaidata alkubra, ameiweka wazi Mwenyezi Mungu faida kubwa lisiyami, iliyomo kwenye funga, fil ayati allati dhakartuha anifa, katika aya ambayo nimeitaja hivi karibuni, wa hiya kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Fa sawmu furida ala al-umami allati, basi funga imefaradhishwa katika mataifa ambayo nazalat alaiha kutubu samawiya, yaliyoteremkiwa mataifa hayo na vitabu vya mbinguni, kataurati wal injil, kama vile Taurat wa Injil. Hawa wote walipata jambo hilo la kufunga. Wa in lam yakun fi shiddati sawmi almuslimin, hata kama wao hawakupata jambo kubwa zaidi kama vile ambavyo wanafunga Waislamu wa sasa hivi. Bal inna ba'd an-nasi, bali hata baadhi ya binadamu, wa baadhi alkainati, na baadhi ya vitu vilivyopo, taltazimu sauma ahyanan, hulazimikiwa na kufunga baadhi ya wakati. Wachilie mbali hayo Waislamu kitu gani, bali hata baadhi ya watu na vitu vilivyopo hulazimika mtu kwa lazima afunge. Biihsasi min tabiatiha, kutokana na hisia zilizokuwa nazo katika tabia ya vitu hivyo. Inda almarad, wakati mtu anapoumwa au mnyama anapoumwa au ndege anapoumwa, basi inakuwa hata ile kula hali kabisa kabisa. Unamtafuta kuku unampelekea chakula, basi kwa kutwa nzima itapita, siku ya pili ipite, hali kafunga. Hal kadhalika na upande wa binadamu, wakati anapoumwa maradhi yakiwa yametaiti kabisa, inamlazimu kabisa kufunga, chakula hakiendi kabisa, bali anakitamani lakini mdomoni hakipiti kabisa kabisa, hakipati ladha yake, yuko tayari kabisa kufunga, hata kama ape chakula kitamu namna gani, anasema mimi siwezi kabisa chakula hicho kukila, kafunga. Lakin al-imsaka an at-ta'ami wash-sharabi, lakini kujizuilia kula na kunywa, washahawati, na matamanio ya kufanya tendo la ndoa mtu na mkewe, au macho pia vile vile, au nafsi inatamani, kwa nini leo nsende kushinda pahala fulani, kwenye maskani fulani, kwenye drafting nikawa ndo kigi mimi leo. Yani nafsi katika akajizuilia katika matamanio hayo, min tulu'i shamsi ila min tulu'i alfajri, kuchomoza, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, fi kulli yaumin, katika kila siku moja, min ayami shahrin kamili, katika masiku ya mwezi mzima, huwa shahru Ramadhana. Hadha an-naw'u min as-sawm, namna hii ya funga kama hii, lam yufaridillahu, hakuifaradhisha Mwenyezi Mungu, illa ala ummati Muhammadin, isipokuwa kwenye umma Muhammad peke yake alayhi salatu wassalam. Wa faidatuhu al-kubra, na faida yake kubwa kabisa kabisa, hiya taqwa, ni jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufanya mfupi baada ya kuangalia umri wa mataifa yaliyopita huko nyuma, kutokana na namna alivyoishi. Mtu anaishi miaka 1000 bana, halafu Nabii Muhammad anakuja kupewa miaka yake na umati wake ni 63.
Sasa matendo ambayo wamewafanya hao na sisi hapa tutafikia namna gani bana kiwango? Ilibidi mtume aone kwamba hapa sisi tutapigwa sana hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa chombo cha Ramadhani al-Karim. Ndani yake muna jambo kubwa mno kabisa Mwenyezi Mungu kaliweka, wachilia mbali ile mtu kufunga siku moja anayekuwa mbali uso wake na moto kwa muda wa miaka 70. Kuna jambo moja kama mtu atalibaktika hilo, khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko ibada ambazo anafanya miaka 1000, miaka 80 na basi inakuwa ni bora kuliko ibada ambazo atafanya miaka hiyo yote. Lakini Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo kalificha. Kama unavyoona kamficha mja mwema, hakuna ajuae katika Waislamu kwamba fulani bana ndo mja mwema. Mwenyezi Mungu kamficha, hakuna atambuae. Kama unavyoona alivyoificha Mwenyezi Mungu saa ya kujibiwa maombi yake mtu katika swala siku ya Ijumaa ile kaificha Mwenyezi Mungu. Hal kadhalika na jambo hilo Mwenyezi Mungu la kuweza kuibahatika kuitambua Lailatul Qadr, siku yenye hadhi kuliko miezi 1000, basi Mwenyezi Mungu kaificha hiyo. Pia mtu anabahatika kuipata, akibahatika ndo amekula sana mtu. Tayib. Fama hiya taqwa, katika jambo kubwa ambalo tumeligundua humu kwenye aya ni jambo la uchaji. Sasa uchaji ni kitu gani? Laqad arafa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ameeleza jambo hilo Umar ibn al-Khattab hina suila anha, wakati alipoulizwa na jambo hilo bi an qala ma'nahu, kwa kule kusema maana ya takwa hasa, akamjibu muulizaji, araaita law mashaita fi ardhin, unaonaje wakati unapotembea wewe katika ardhi, biha shaukun, unatembea kwenye ardhi, kwa hakika mna miba, na miba mikali mno, miba mikubwa mno. Madha kunta tafal, wewe ukiwa unatembea kwenye ardhi ambayo ndani yake mna miba utafanya nini? Tuchukue mfano wale watu ambao wanakwenda pwani kwa ajili pwani ile kutembea kwa miguu kwa ajili ya kuchukua pesa kitu gani? Wachukua wale ambao wanatembea kwenye miguu kwa miguu, kule kuna uyumba, kuna kitu gani, kuna mapanga kule, kuna nyenga, kuna samaki ambao maduchi kitu gani, mashachavule hao, wanaweza mtu akamhujumu mara moja, anaingia pahala mtu wakati mwingine pana kidimbwi, pana uyumba mtupu. Sasa sehemu kama hiyo unafanyaje ndugu Muislamu? Anamwambia muulizaji, wewe kama wewe kwenye miba kama hiyo utafanya nini? Na uyumba ule ukikitoga ndo hakuna kufanya kazi. Kama umeenda zako pani usiku kule kwa ajili ya kutafuta ngisi au pesa, itakuwa hakufanyiki kazi. Na ukija kubahatika ukachoma mwiba na nyenga ule, ndo umekusha, hakuna kazi tena hapo, itabidi urudi, kwa sababu simu yake inakuwa haisemeki. Au kama utachoma kabisa na mwiba aduchi ule, basi ndo hapasemeki kabisa, hakuna kufanya kazi, shongo lake halisemeki. Wengine inakuwa hawezi tena, pale pale mtu adondoka chini, anabebwa kama patakuwa na pana wenzake, anabebwa kwa kitanda, anapelekwa nyumbani, hawezi. Au sheshevule ule anakuwa hawezi, au ngogo ule anakuwa tena mtu kesha kazi hawezi. Inabidi hapo shindano za tetanus zifanye kazi, daktari ampige sindano ile ya tetanus kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kuondoa sumu ile. Kinyume na hivyo, shingo lake linakuwa halisemeki. Sehemu kama hizi wewe unakuwa unafanya nini? Anamuuliza muulizaji ambaye ameulizia, kwani itakuwa hasa ni kitu gani? Qala, aliotupiwa swala hilo akasema, kuntu abtaidu, mimi bana nkiona majiba namna kama hiyo, basi mimi ninajiweka mbali kwanza. Au kama hata wanaokwenda pwani, nikaona uyumba ule au maduchi, nikihisi kwamba dimbwi hili la maji kawaida yake maduchi yanakuwa wengi au nyenga wale wanakuwa wengi, na anakuwa tayari ashakuwa makini katika kuweka mkia wake ule, anaweka silaha na ukikichoma umekwisha. Hakadha. Basi mimi kuntu abtaidu, mimi ninajiweka mbali kabisa kabisa, Na mimba hiyo, wa atawakha, na nakwepa kwepa, Allah yusiba qadami, kwamba mwiba huo usiokachoma kwenye mwili wangu, kwenye mguu wangu, nakwepa sana. Basi ikiwa ni hivyo, Umar ibn al-Khattabi akamjibu muulizaji, fakadhalika taqwa, basi hivyo ndivyo ulivyo ucha Mungu. Kama unataka kutafuta, an yabtaida almu'min, ila kujiweka mbali muumini, mimma yughdhibu Allah, na mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu, anatakiwa mtu ajiweke mbali, akwepe, ajitahidi. Ukiona pahala wanawake anatembea uchi, tupa macho yako chini. Ukiona huko anasengenywa mtu, kimbia. Ukiona hapa anataja Mwenyezi Mungu vibaya, ondoka kabisa. Ukiona kwamba hapa watu muziki mtindo mmoja moto moto, weka masikio yako, mwambie Mwenyezi Mungu nihifadhi na jambo hili, kisiingie chochote katika nyimbo hizi kwenye moyo wangu kikaniharibia. Hakadha an yabtaida almu'minu, ajiweke mbali bwana muumini, hasa katika kipindi hichi, mimma yughdibu Allah, katika mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Atakwenda mtu na maji kama hakuwa makini kabisa. Wayamalu, isitoshe si kwamba ajiweke mbali tu, yeye mwenyewe awe yuko tayari kufanyia kazi ma yurdillah, yale mambo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, kumtaja kwa sana, sala za duha hizo, salatul lail, sala za usiku, kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'an al-Karim, kuwasaidia wanyonge. Hakadha, sighafilike mtu katika mambo hayo. Hatambui pengine likimalizika kumi la mwanzo hili Mwenyezi Mungu atamchukua. Leo hii wakati ninakuja darasani, watu wako koreko pale, watu wengi wenzetu tayari washaondoka duniani, wanafukiwa. Hakumaliza kabisa kabisa kumi la kwanza. Na wewe jitahidi katika kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Huo ndo ucha Mungu. Usiutafute ucha Mungu sokoni wala dukani. Ucha Mungu bana unatafutwa katika nukta hizo. Wayuraqibu Allah, nawe anamchunga Mwenyezi Mungu fi kulli a'malihi, katika matendo yake yote. Anapotaka kulala mtu amchunge Mwenyezi Mungu kabisa. Anapotaka kuingia chooni mtu asiwe tayari kuingia kujitupa kama gomba. Anapotoka chooni pia vile vile, anapoingia nyumbani aingie kwa mguu maalum na maneno maalum aliyofundisha Nabii Muhammad. Na anapoingia msikitini vile vile asikubali mtu kupitwa na maneno ya hayo aliyofundisha Nabii Muhammad. Na akitoka vile vile asikubali mtu kupitwa na mambo kama, amchunge Mwenyezi Mungu fi kulli a'malihi, katika matendo yake yote. Huo ndio ucha Mungu. Wayulakhisu dhalika, na inafupisha hilo ala yulakhisu dhalika, na anafupisha hilo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, sahaba Ali radhi za Allah zimwendee juu yake. Fayaqulu Ali, na yeye ameona sio busara, akawachia umma Muhammad hivi hivi, atoa mchango na yeye ni sahaba mtume huyo. Attaqwa, anaeleza uchamungu ambalo ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu kutuletea Ramadhani. Uchamungu bana, hiya alkhawfu min aljalil, ni ile kumwogopa mtu Allahu aliyetukuka, awe naoga mtu kumsekenya mtu, kumsekenya mwezi wake, Mwenyezi Mungu anamuona, awe anaogopa mtu kupeleka mkono wake kwenye karata, aogope mtu kuchelewesha sala, aogope mtu basi ibada zinampita hivi hivi basi. Hiya alkhawfu min aljalil, ni kuogopa kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Wal amalu bitanzil, na kufanya mtu matendo kwa mujibu wa hoja, kwa mujibu wa Qur'an al-Karim, kwa mujibu wa hadithi. Anafanya kila utapomtupia macho mtu, basi pana kigezo cha Qur'ani, pana kigezo cha hadithi ya Mtume. Ukamtazama kwenye kidevu chake, kwenye uso wake mtu, basi kuna kigezo cha Mtume kafata, hatoi ndevu zake, anaziachia kabisa, ana kauli ya Nabii Muhammad. Ukimtazama kwenye kifasi chake, Yuko vile vile ana kauli ya Nabii Muhammad, harefushi kabisa kabisa masuruali yake yakavuka kivifundo vya miguu au makanzu yake. Yuko hivyo, kila unapomtupia macho basi yuko tayari kufuata mwenendo wa Nabii Muhammad, anafanya matendo yake kwa hoja. Tayib, waridha bilqalili, na ucha Mungu bana ni kuridhika na kile kichache ambacho amekukadiria Mwenyezi Mungu. Isiwe tena unaenda pahala kuiba, unasema uongo katika mambo yako ya biashara, unapapia tu mambo, unaridhika na kile kile ambacho Mwenyezi Mungu kidogo alichokupa. Walistidadu, lakini usisahau na kujiandaa liyaumi rahil, kwa siku ya safari, siku ya kuondoka hapa ukapelekwa kwerekwe kule makaburini, ukatumbukizwa kwenye shimo. Unajiandaa na jambo hilo mja. Lini? Wakati gani? La tadri bi ayi ardhin tamut, huelewi kabisa kabisa saa ngapi, wakati gani, kwenye ardhi ipi utakufa mja. Ni jambo la siri, anatambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usihadaike kwa uzima ulionao, pengine karibu na kufungua kuftari ile ushapika pika mambo yako, unajiandaa andaa, matokeo yake karibu na kuftari, malakul mauti ateremka, anakuja kuchukua roho yako. Si mageni hayo, tutakutana nayo. Mtu tayari ashamenya menya muhogo wake, anataka kuweka jikoni, malakul mauti pale pale kateremka, kachukua roho yake. Hakuwahi hata kupika futari mtu. Basi walistidad, na kujiandaa liyaumi rahil, kwa ajili ya siku ya safari, siku ya kuondoka hapa duniani ukaelekea makaburini, ukaenda kuzikwa kule. Hiyo ndio cha Mungu. Falmu'min, basi muumini, la yazalu, haachi kuwa kabisa, yuraqibu llaha, anamchunga Mwenyezi Mungu, fi saumihi, katika funga yake, wa yuhafidhu alaihi, na anamhifadhi, anaihifadhi funga yake na kumhifadhi Mwenyezi Mungu, hatta yanakisa dhalika ala kulli sulukihi, mpaka chenji juu ya jambo hilo katika mwenendo wake wote. Uwe ulimi wake uko tayari kumpokea Mwenyezi Mungu, vitendo vyake, mpaka chenji katika tabia zake mbaya, aje katika tabia ambazo zilikuwa nzuri. Fahuwa daimun, faidha huwa daiman, tahamaki yeye muda wote, fi muraqabati lillahi, yuko katika kumchunga tu Mwenyezi Mungu, asije akaenda pahala pengine akafa hali ya kuwa amekasirikiwa na Mola wake. Wa amala ala ridahu, na anafanya kazi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, khushu'an wa mahabban, huku akinyenyekea na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka hiya taqwa, bana usiutafute ucha Mungu pahala popote, huwa ndio ucha Mungu. Wa tilka thamaratu sawm, nayo ndiyo matunda ya funga. Fa idha kana sawmu nisfu sabri, itakapokuwa funga ni nusu ya subra, inamfundisha Muislamu. Kama jaa fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba funga bana inamfundisha mtu subra. Faliannahu aidan, hakuna budi funga hiyo vile vile yuallimu sabra, inamfundisha mtu uvumilivu. Wala shakka, na hakuna budi yule ambaye man yastati'u an yamtani'a an shahawatai albatni walfarji, yule ambaye ataweza kujizuia na matamanio yake mawili ya tumbo na utupu wake, wayabtaidu an kulli ma yughdibu Allah, na akajiweka mbali na yale yote ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu kwa mchana wake wote, kwa siku zake zote za Ramadhani, fahuwa taibun qawiyun, huyo mtu bana kwa hakika ni mtu mwingine kabisa, ametubu kikweli kweli, ni mwenye nguvu, shajaun, ni shujaa, saburun, ni mvumilivu kwa hakika mtu kama hiyo. Enyi ndugu Waislamu, hii ndiyo funga. Inna Allah Ta'ala, na tujue ya kwamba Allah yeye Ghaniyun anna, ni mkwasi na sisi. Walaisa lahu manfaatan fi hirmanina, na wala yeye Mwenyezi Mungu hapati manfaa ya aina yoyote kwa kule kujizuilia kwetu, eti min shahwatina, kutokana na matamanio yetu, tukaacha vyakula vyetu, tukaacha ahali zetu, tukaacha mambo yetu, kwamba tena Mwenyezi Mungu labda anufaike na kitu katika hayo. Hapana. Walakinna almanfaata, lakini manfaa yote taudu alaina, yanarejea kwetu sisi wafungaji. Nahnu min tadribi anfusina, katika kuzilea nafsi zetu na kuzizoesha katika mambo ala alkifahi wa ihtimali almashaqqa, juu ya kupambana na kustahimili katika matatizo mbalimbali, walmataibi, na tabu mbalimbali. Kwa hakika manufaa bana yanarejea kwetu katika kutufundisha kustahimili. Wasuluki alkhairi walfadilati, na kuziendea njia bora na tukufu. Sabirina fi sabili dhalika, tukiwa tunasubiri katika njia hiyo. Funga bana inakulea kustahimili, kusoma inakufundisha, unasubiri, unapambana kabisa, hata kama huna kitu tumboni, uko tayari kufunga tumbo, lakini unakwenda zako darasani. Mwanamke anafunga tumbo, anakwenda masafa ya mbali, anakwenda zake darasani kwa ajili ya kutafuta kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwezi wa Shaabani, wallahi nilikuwa na muhadhara Masjidi Maitha kule Daraja Bovu. Kabla kufika muhadhara, nilikuwa niko katika madarasa moja, basi alinipita bibi mmoja, mtu mzima kabisa kabisa, mtu mzima kabisa, wallahi anakwenda zake darasani kwa kutambaa, bibi mkongwe kabisa, anakwenda zake, namtazama, anaingia darasani anatambaa kabisa kabisa. Kwa hivyo mtu anakuwa anafuata katika mambo ya kheri. Funga bana inatufundisha mambo hayo. Tena mtu anakuwa amelemaa mpaka kufika Ramadhani nyingine, wengine anakuwa amelemaa hivyo. Ala mashaqqati siyami, inatufundisha funga juu uzito wa kubeba funga hiyo. Fa idha kana saumu nisfu sabri, itakapokuwa funga ndo nusu ya subra, fa hadha sabru, fa inna hadha sabru wathiqu silati bitaqwiyati alirada walazima. Subra hii kwa hakika imekuwa ndiyo muhuri wa kiunganishi ambao unatupa sapota kupata kiunganishi juu ya kutia nguvu makusudio tutakayokuwa nayo sisi na azma tutakayokuwa nao katika mambo ya kheri. Fasaumu lisighari, sasa funga kwa watoto wadogo, tadribun, inakuwa ni kama mafunzo, anafundishwa, analelewa watoto wadogo. Walishababi, na kwa upande wa vijana sasa istiqamatu, wao wametakiwa kwa kuwa tayari washakuwa na ustahimilivu, wanatakiwa sasa wawe na istiqama ya mambo katika mambo ya sheria, wasibabaishwe. Walilkibari, na kwa kuhusu upande wa watu wazima sasa, wao wametakiwa kafu lil adha. Wao sasa mtu miaka 60 hapo ishakwenda bwana, miaka 50 tena draft la nini wewe? Wao ndio wanatakiwa sasa kujizuilia na maovu na maudhi, wanatakiwa watu wazima sasa. Anaendea mtu mkongojo tena, mambo mengine aachie kabisa, ndio muda wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, ajizuilie kabisa na maovu. Wa tahqiqi albirri, na ajipinde katika kuthibitisha wema, wal ihsan, na kufanya mambo mazuri mema. Ama sami'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwani hujamsikia Nabii Muhammad yamsahu shababa, anawanasihi vijana kwa lugha ya upole kabisa. Yaqulu lahum, anasema kuwaambia wao, ya maashara shababi, enyi pote makundi ya vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote katika nyinyi ambaye anaweza harakati za ndoa upesi na aoe.
Waman lam yastati, anawatibu sasa, anaambia yule ambaye hawezi, mahali hana, pakukaa hana, hana uwezo wa kumhudumikia mke, basi fa alaihi bisawm, ajilazimishe mtu huyo kufunga, ikiwa ataogopea kuingia katika bala, kuingia katika fitna, kuingia katika upotevu, basi ajilazimishe kufunga. Fa innahu lahu wijaun, kwa sababu funga hiyo itampiga block, itamzuia kwenda katika maovu hayo, kwa sababu anapokuwa na njaa mtu, tumbo lake linapokuwa na njaa inakuwa ni kama mto fulani, yasbahu minhu almalaikatu, wanaogelea katika mto huo malaika. Lakini mtu anapokuwa na shibe, story, habari mbaya mbaya zinamjia. Kama simu hapo tena atakuwa ndio muda wa kuchezea, hana tena hapo muda wa kumtaja Mola wake. Hapo tumbo hilo linakuwa sasa naharun, unakuwa ni kama mto, yasbahu minhu shayatinu, wanaogelea katika mto huo mashetani. Sasa mtu anapokuwa na njaa kabisa, mishipa inakuwa haina hisia tena ya kufikiria tena mambo mengine. Basi Nabii Muhammad kazungumza na vijana namna hiyo, waqala, na akasema nasiha alkibara wasighara, huku akiwa anawanasihi watu wazima na watoto wadogo. Anawaambiaje? Man lam yada qawla zuri, yule ambaye hakuacha maneno ya uongo, kaenda pahala akasema uongo, biashara kati ya uongo, kitu gani kati ya uongo, akadanganya mtu, pengine uko garini, anamwambia mwenzake, bana, mimi niko pahala fulani, kumbe muongo. Basi wal amala bihi, akawa ndo kazi yake, anafanyia kazi jambo hilo. Falaisa lillahi hajatan, hakuna shida kwa Mwenyezi Mungu yoyote, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake, basi yeye hakuna haja yoyote Mwenyezi Mungu. Ina maana hakubali. Kuna haja gani ya kuacha mtu chakula chake kinywaji chake, hali ya kuwa akajizuia na maovu ya ulimi, maovu ya uongo. Wamadha qala, nakasema dini Nabii Muhammad, anil mar'ati allati, kutokana na mwanamke ambaye kanat tusalli, mwanamke huyu alikuwa anasali, watasumu, na mwanamke huyu alivyokuwa hodari alikuwa anafunga, anasali na anafunga. Watudhi jiranaha bilisaniha, huku anawaudhi majirani zake kwa kutumia ulimi wake. Mwanamke huyo Nabii Muhammad kasema nini alipoulizwa mwanamke kama huyu itakuwa kwaje? Na sio mwanamke tu, kwa kuwa ndo habari imemzungumza mwanamke, hapana, hata na mwanamume na yeye pia vile vile. Mtume qala, akasema mwanamke huyo, hiya finnari, huyo atakwenda motoni, hata kama anaswali, hata kama anafunga. Kile kitendo cha kuwaudhi majirani zake kwa kutumia ulimi wake, Mwenyezi Mungu hakubali, hathamini sala yake, hakubali funga yake, anakwenda zake motoni. Wama dhalika, na haikumpasa kwenda motoni illa, isipokuwa lianna siyamaha, kwa sababu ile funga yake haikuwa ni funga ya umakini. Kana sathiyan, funga yake ilikuwa ni kama paa fulani imemziba, aonekanike yeye mchaji, aonekanike muislamu safi, aonekanike mcha Mungu. Imekuwa ni kama chaka la kuweza kujifichia maovu yake. Falam yamna'aha min adhiyati khalqi llahi, haikumzuia funga kutokana na jambo la kuwaudhi viumbe wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hakubali kabisa kabisa kwa mfungaji akawa anawaudhi viumbe wa Mwenyezi Mungu, si kwa kutumia maredio kuwafungulia muziki, si kwa kuwasema vibaya. Mwenyezi Mungu anakuwa mtu hakubali kabisa mtu aina kama hiyo funga yake. Tayib, kwa leo mada hii tuiwache hapa. Katika darasa ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea kwenye tafsiri al-Qur'ani al-Karim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.